Guys, nimewatch hiyo video na nikaona venye Waarabu wanakuanga wa selfish. Yes, kuna waajiri wengine wazuri, lakini waajiri wengine wanakuanga wa selfish sana. Imagine mwajiri wako saa hii tuseme anaenda mahali, anaacha watoto kwa nyumba, anaachanga amefungua kamera zote, karibu hata yake kamera 10 kwa nyumba, and then akizieka zote anaangalisha side yenye watoto wako. Hizo kamera zote ziangalie watoto, like akiwa mahali yako anataka kujua chenye kinaendelea na watoto wake. And then wewe, by the way, huyo msichana wenye hamjaelewa Kiarabu, huyo msichana ana complain that anazimiwa wifi, ana complain kunyimwa wifi. Huyo msichana ako hapo. So unapata mwajiri wako akienda anaweka cameras, haangalii watoto wako. And then sisi wenye tuko huku tuko mbali sana na familia zetu, tuko mbali sana na watoto wetu for long time, for longest time. Unapata mtu uko na miaka 2 huku, uko na miaka 3, hauoni watoto wako, hauoni watoto wako. And then mtu mwenye unafanyia kazi anakunyima bado wifi ya kuongea na wale watoto. Imagine. Sio ni mtu wako selfish guys. Yeye akienda mahali anataka aone watoto wake kila dakika, lakini wewe mwenye uko hapa ambaye hata hauko na watoto wako karibu unanyimwa wifi, ambayo wifi ni the only thing yenye itafanya uongee na watoto wako kila wakati. Na pia huwezi ongea kila wakati maanake uko na kazi. Ndio kitu tu itakufanya ucommunicate na watoto wako wakati tu uko free ama familia yako. And then mtu anakunyima na wana expect ufanye kazi. Na ndio mimi nikawaambia hivi guys, mimi sitawahi kuambia ubishane na mwajiri wako juu ya kitu ya vitu zingine. Sitawahi kuambia ubishane na yeye. Maanake the moment umebishana hivi, at the end of it umeongea vibaya, maybe hata ndo utanyimwa, hata unaweza muongelesha hivyo juu ya kunyimwa wifi and then akunyang'anya hiyo simu. Hiyo itakuwa the worst. Itakuwa worse than kunyimwa wifi. So mimi venye naambianga mtu, ukishajua mwajiri wako venye yako, jibaie wifi. Yeah. Very, like pesa kidogo tu kununua. Ni mingi lakini ni kidogo, itakuokolea for long. Tuseme umenunua like 250 ama 200 za Saudi. Na imagine utaitumia tu for 2 years. Sema tu ile kurefill kila mwezi kila mwezi. Failure to that, nunua line ya, kuna hizo line zinakuanga za internet. Kuna line ya internet. Unaweza nunua line ambayo si ya calls, ni ya kununua data peke yake. Zinakuwa za kununua data. And then ukinunua hiyo SIM card kila mwezi utakuwa unajijazia, unaweza weka 100. It's for you. Unaweza nunua data ya 100 for 1 month, sometimes 60, sometimes 80 for 1 month, ama sometimes 150 wani wanatumia STC. Unaweza weka 150 ama tu hata ile line yako ya yenye umebaiwa ya huku ya kupiga simu ya huku, unaweza jibaianga data zako every month, every month. Tofauti tu ni venye zile data utatumia umenunua zitakuwa slow kiasi kwa wale watu wa mitandao. Maybe unataka kuingia live za TikTok, maybe unataka kuupload kitu kwa YouTube, maybe unataka kuwatch, unaweza watch videos kwa YouTube but kuupload ndo shida. Kwa mtu kama mimi mwenye nashinda nikiupload vitu kwa YouTube ni ngumu sana kuitumia. Mtu mwenye maybe unataka kushinda umeshinda kwa live za TikTok ni ngumu, but ku make calls, watch vitu kwa media uko tu sawa, which is better than every time kupigiwa na mtu kelele. And then mimi sipendi like nikiongea na mtu ananikumbusha like I'm a nobody, sipendi. Unaongea na mtu mambo ya wifi, anaanza kukuuliza kama unajua bei ya wifi. Mimi sipendi. So if unaona ukiumia, like kuna watu wenye mnaweza ona mnaumia sana mkibishana na waajiri wenu juu hizo vitu dogo dogo. Ukiona mnaumia juu ya wifi, sort yourself. Kama hauta make ile kutrack sijui kuweka mapassword, kama hauta make hizo vitu, tafuta venye utafanya hivyo venye nimekuambia, nunua wifi. Ambayo ukinunua wifi pia itakuserve vizuri, iko strong, unaweza fanya anything kwa media, but inahitaji kufiliwa kila mwezi. It's either 100, venye tu nimekuambia credit, either 100, 150 kila mwezi. Na kumbuka umenunua 200 ama 250. You will buy it once, but utakuwa una refill kila mwezi, which is very much okay guys. Ukiwa na amani than ukibishana na mtu.
For me, to me, like mimi kivyangu naonanga ni vizuri kutumia hiyo yako, acha ikule pesa yako ambayo unajipea amani kuliko ufanye kazi upewe wifi ya bure ambayo haina amani. Another thing guys, huyu msichana ana complain ni TikToker na ni mtu ako na followers wengi sana pale TikTok, ako na around 170K followers, ni Muganda, ako na 170K followers. For me sija watch content zake kwa YouTube, so sijui kwa TikTok, I mean, ako TikTok, sija watch content zake, sijajua anafanyanga nini kwa hiyo account yake. Na account za TikTok haziwezi grow when you are doing nothing. You have to do something ndio hiyo account grow. Lazima ako na ile content anafanya pale kwa ile account yake. Mimi sijui what kind of content she does. Okay? Maybe na ukiona anafanya hizo content hadi account ifike hapo, ni mtu alikuwa amepewa wifi vizuri sana, maanake anapost like every for you to grow kwa TikTok you have to post like kila wakati kila wakati. So ni mtu alikuwa amepewa wifi. So ukiona imefika mahali ukakatiwa wifi, before uanze kurushia mwajiri wako mdomo ama uanze kurushia watu maneno, kaa chini, jiulize ni wapi nimekosea. Huwezi katiwa bure. Ulikuwa umepewa na huwezi katiwa bure. Kaa chini, jiulize ni wapi nimekosea. Ukishajiuliza nao utajua, utapata kaakili kavenye utaenda kuomba msamaha. Cause niliwaambia msamaha inakuanga, forgiveness inakuanga kila kitu guys. Forgiveness inakuanga everything kwa hii dunia. Ukiona ulienda ukapost kitu yenye itakikani, kama sasa unaona anapiga makelele akiwa kwa kitchen, huwa anarusha mikono, maybe pia alikuwa amefanyia, not even maybe, amefanyia content kwa hiyo kitchen, amefanyia content kwa hiyo nyumba, maybe hiyo ndio ileta kisirani hadi akanyimwa ile wifi. You never know, huwezi jua. I'm not saying ni hiyo, but huwezi jua. So wenye mko kwa media, kama umepewa wifi na mwajiri wako, please use it well, itumie vizuri. Usiipewa wifi and then ikuwe ya kuexpose nyumba ya wenyewe ama kuexpose mambo za wenyewe. If wamekupea, use it well, use it well, use it well. Use it in a way that hata wao wakiona hawatakasirika. Use it in a way that itakusaidia. Pia another thing guys, before nimalizie, make sure watu wengi mnatumianga simu wakati unafanya kazi. Unapata tu maybe unaosha choo and badala ya kuosha choo umeingia ndani ya choo. Kunako kwa ujanja mnadanganyana huku. Maanake nyinyi mnapenda, some of us tunapenda sana kupotoshwa. Ati oh, nilienda kwa choo. Si kuosha, nilikuwa tu nimeketi kwa choo nikitumia simu. Mimi kama Mkenya, mimi ni mjanja, nilikuwa nimefungulia. Let me ask you, utafeel aje kama umeajiri mtu and then upate yule mtu ameingia kwa choo na akafungulia maji, maji inamwagika chini, ameketi pale akitumia simu? How will you feel? Uchungu, si ndio? Maanake ile maji inalipwa. Na watu wengi mnadhaningi huku vitu hazilipangwi. Guys, hawa watu wanalipanga bills. And I'm telling you, sahi kuna kiongozi mpya Saudi Arabia, wako na kiongozi amewafinya kama Ruto. Saa hii zile pesa tulikuwa tunasema hao watu wanapeangwa end month, saa hii haziingii. So kila mwajiri ako na kisirani saa hii. Ukiona sheria za Saudi zimefinya finywa hivi, ati oh, sijui unafaa, ati mfanyikazi unafaa kujilipia nini, kujilipia nini. Sheria zimefinywa hivi juu wao wamefinywa kutoka juu. Uongozi imebadilika. Uongozi imebadilika. Najua watu wengi wana, sikuwa nataka kuongelea hiyo story, sikuwa nataka kabisa kuongelea. Maanake nilikuwa nataka kufanya video nielezee kwa nini salary ya Wakenya inapunguzwa, kwa nini Wakenya tumeambiwa tujilipiange kila kitu, kwa nini. Si eti ni kuchukiwa ama si eti hatutaki ama si nini, ni venye tu siwezi ongea hizo mambo nikiwa hapa, but uongozi ya huku imebadilika kiasi. Imebadilika, not kiasi, imebadilika maanake wako na kiongozi mpya. Na huyu kiongozi mpya ameingia, hawapei pesa kama kitambo. Tulikuwa tunajua kila family huku, ama mtoto akizaliwa ama mtu akizeeka, every end month anapewa pesa, ama mkioana, ama mtoto akiingia shule. Saa hii kuna pesa zimekatwa, hawapati. Okay? So wakati unatumia vitu za mwajiri wako, be careful. Hao watu wako wengi wao hawaendi kazi. Sasa ukiongeza kuleta hasara pale, maji unafungulia maji imwagike, sijui nini. Tumia vitu kama venye unaweza tumia kwako ama venye unaweza fanya kwako, si ndio?
Care for someone else. Jali mwenzako venye unaweza taka pia wewe wakujali. Treat mwenzako venye unaweza taka. Kumbuka sisi tuko na dreams, guys. Pia uko na dream hiyo ya siku moja ukuwe na mfanyikazi. So treat mwajiri wako the same way unatarajia mfanyikazi wako akutreat, si ndio? At least life ikuwe rahisi na uweze kuishi kwa amani. Niliwaambia mimi siko hapa kupotosha mtu. Mimi sitakupotosha, na mimi ukinisikiza utaishi vizuri. Zile mambo za kuambiana TikTok ati oh, mimi kama Mkenya ati tabia za Wakenya ati cheza Kikenya. Hiyo kucheza Kikenya inaingizanga watu kwa shida again and again and again, na itazidi kuwaingiza kwa shida. Ukiwa huku usicheze kama unajua kucheza Kikenya ni kufanya tabia mbaya mbaya, sijui kufanya kazi vibaya, basi usicheze Kikenya, cheza kiwewe. Mimi kama Susan, cheza kisusan. If nimeenda kuosha choo, wacha nioshe ikuwe safi kisusan. Sitafika kwa choo nimwange maji ati Kikenya, ati tabia za Mkenya, no. Ishi kiwewe. Kwa hiyo fanya ile kitu itafurahisha mwajiri wako. Fanya ile kitu mwajiri wako akikuja angalie hivi ataona yes, huyu mtu silipi pesa za bure. Some of you mtacomplain ati oh, mwajiri wangu anipeangi hata gift. Sasa utapewa aje gift na kitu unafanya tu ni kisirani kwa nyumba ya wenyewe? Fanya vizuri ufanyiwe mazuri, si ndio? Yeah, I hope umenielewa guys. I hope umenielewa. Okay, and thank you so much for watching and be blessed.